Alikuwa anasema wao kwa namna ambavyo sasa hivi kwenye kamati ile ya usajili wakina Magoli wapo wanafanya usajili makini, msimu ujao kunaweza kukawa na kazi ngumu sana. Akaenda mbali na kusema kwamba hata jioni ngao ya jamii wapige hata saa 10 leo, anawaambia wakina Nasoro. Kwanza tuzungumzie katika wachezaji ambao mnawaacha, lakini katika watu ambao wapo katika kamati ya usajili unaona nini kuelekea katika msimu ujao?
Kwanza mimi naamini thank you hazijaisha. Yaani kwenye 100% ndio kwanza 20%. Tunaposema kwamba tunahitaji kujenga timu upya, ili ujenge maana yake kuna watu lazima waondoke, kuna watu lazima waingie. Na niliwahi kuzungumza na nitaendelea kuzungumza, nilisema wana Simba tu wavumilivu kwa kupokea thank you. Kuna muda watakwenda kuguswa vipenzi vyetu tunavyovipenda katika moyo wetu. Leo naamini Simba imeacha kama wachezaji watatu maprofessional hivi. Ninachokiamini mimi sio watatu. Ninachokiamini mimi kuna watu 8 au 9 maprofessional wanaondoka Simba Sports. Sasa kuna kitu kimoja nataka nikiongee. Wanaopenda Simba, Simba ipo. Wanaopenda wachezaji, wachezaji wameondoka, waende kule ambako wachezaji wanakokwenda. Waliokuwa wanavaa jezi kwa sababu ya mchezaji, mchezaji huyo ameondoka, huko wanakokwenda anavaa jezi, waende wakavae. Lakini waliokuwa wananunua jezi kwa sababu ya Simba, Simba ipo na jezi zipo. Tunapofika kuzungumza kujenga, asili ya kujenga nyumba nzuri maana yake lazima ubomoe ya zamani. Na siku zote mtu mwenye akili timamu, ukimwona mtu ana nyumba yake ya makuti anabomoa, basi lazima fikiria kwamba huyu anaenda kaeka nini? Bati. Sasa jiulize, bati na makuti imara nini? Ndio Simba ya mwakani. Leo Simba kama inafikia hatua inakwenda kutoa beki bora kwenye mashindano ya CHAN, unategemea nani anakuja Simba? Na ndugu yangu Masatu hapa anasema hata leo ikiwezekana jioni tulipige.
Hazina shida.
Niwaambie tu wana Simba, jambo zuri na jambo jema iliyobakia katika Simba ni kubaki kwenye slogan ya Simba.
Simba moja moja.
Sisi huku chini tukabaki kwenye slogan ya Simba, tukasema Simba nguvu moja, maana yake tutapeleka nguvu kwa mwekezaji ambaye yeye cha kwanza wakati anarudi aliwaambia wana Simba, nahitaji kuona Simba kauli hii moja. Na tunamwambia mwekezaji wetu kwamba Simba tunazungumza kauli moja. Na naamini Simba tukizungumza kauli moja tunakwenda kufanikiwa katika mambo yetu mwakani.
KISUGU bwana, tuzungumzie hapo Clatous Chota Chama. Bwana, jana taarifa zimeenea sana kwenye mitandao kwamba tayari Young Africans washafanikiwa kumsign. Nadhani umekutana nazo. Kama ni kweli, wewe kitu gani ambacho unaweza kuzungumza? Itakuwa ni pengo kwenu?
Pengo Simba hakuna. Pengo Simba hakuna. Simba ni kubwa. Mimi naamini kwanza, kabla sijajibu, umesema hakuna timu gani?
Young Africans.
Sasa mwite huyu Kishatamtawi, huyu hapo Kishatamtawi. Muulize yeye alikuwa anasema Clatous Chota Chama hana nafasi Simba Yanga kucheza, aje Yanga acheze namba 8. Sasa wewe muulize na kwenda cheza namba 8 hapo endelee kuhojiana mimi. Muulize Kishatamtaa.
Kishatamtaa.
Salama.
Jibu bwana Kishatamtaa.
Bwana
Mlisema Chama hana nafasi, sasa hivi anacheza namba 8.
Bwana Madiba, mchezaji anayejua anajua tu. Wewe ukishajua baskeli ukiacha miaka 10 hujaendesha, ukija kuendesha, ukija kupanda baskeli utashinda kuendesha. Chama najua. Yanga Namba nyingi Yanga atacheza, atacheza kwa namba 11.
Anacheza namba 8. Mbona mlikuwa mnasema hana nafasi?
Moja atacheza. Nani amesema?
Wewe hapo.
Hebu nithibitishie kwa vyombo vyako kama nishawahi kusema.
KISUGU
Hana maneno. Mimi sijawahi kusema Chama katika bara la Afrika, kwenye national team mpaka bara la Afrika, Afrika Mashariki na Kati, hakuna mchezaji kama Chama. Na Chama mchezaji mzuri.
Kuambia chochote, hawa wanaumia, wana maumivu makubwa. Chama anakuja kukiwacha zaidi alipokuwa Simba, kwa sababu Simba,
Nipangie safu ya mbele ya msimu ujao pale ili KISUGU akusikie.
nisikilize, kulia atakuwa Bakome, namba 9 atasimama Dube, namba 10 Aziz Ki, 11 atakwenda Chama. Yote hao wote wanajua goli na yote na kuhakikishia kwamba bwana Dube mwaka huu kama hajapigwa mtu goli 10 kwa ligi yote baki inaisha hapa, kama hajapigwa timu yoyote goli 8, goli 7, ndio niulize mimi. Hapo mbele kila mtu anajua goli, wewe mwenyewe unajua. Chama anajua goli, Aziz Ki anajua, Dube anajua goli, Bakome anajua goli. Max anasubiri, Max anasubiri. Saba Bakome anasubiri.
Max anawasubiri tena. Bwana Max anawasubiri sasa hivi. Chama ndo mchezaji bora barani Afrika akasema hapo.
Umeona eh? Amejibu vizuri yule. Na hapa majibu yake kuna kitu wanadamu wenye akili timamu wanatakiwa wafanyeje? Tujifunze. Hawa ndio kwa wanasema Chama hapati nini? Namba. Lakini leo wanakwenda kusema Chama anaingia kwenye first 11. Kwa hiyo maana yake sisi tunakuwa na wachezaji bora, hawa wanaamua kujitoa ufahamu tu. Hatujawahi kukosea kwenye usajili. Na ili kuthibitisha hatujawahi kukosea kwenye usajili, mchezaji hajatangazwa lakini tayari yuko kishatamtoa kashampa namba 11 anacheza. Lakini nikwambie tu Isaya, hakuna jambo lilokuwa na mwanzo likakosa kuwa na mwisho. Mimi naamini Clatous Chota Chama kucheza ndani ya Simba mwisho wake umefanyaje? Umekwisha. Umekwisha. Kikubwa tunamtakia heri, tunamwombea huko ambako ndio, na nimwambie Mo asijivuruge kuzungumza na Clatous Chota Chama.
Ushaanza kumpa thank you.
Kama mkataba umekwisha aende, no discussion. Wana Simba wanapiga makofi hawa, na hii taarifa Mo aijie aisikie. Kama kuna mazungumzo yoyote alikuwa anahitaji kuzungumza katika kwa Chama, wana Simba wamekataa. Lazima tuseme hatujamdharau, hatujamdharau, tunamheshimu na tunathamini mchango wake, lakini tunasema hakuna jambo lilokuwa la mwanzo likakosa mwisho. Tunahitaji Chama aende anakokwenda,
Wewe KISUGU.
sio mimi. Wana Simba wanapiga makofi hawa,
Fanya research hapa ndogo.
wana Simba wanapiga nini? Makofi. Na huu ujumbe management wa Simba wasikie, wasijichanganye na kujivuruga kuhusu huyu mchezaji. Unajua kuna muda mwingine tunapozungumza kuna vitu kwenye kichwa vinakuja. Hayati almarhum Hansi, leo wakati naamka asubuhi, kuna picha moja inatembea mtandaoni, kashika rungu mkononi. Wakati huo anasema huyu ndio Chama ninayemjua. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Ukitaka kuona maendeleo yanakuja kwenye mji, lazima kuna watu waumie ili maendeleo yafanyeje? Yaje. Barabara inataka kupanuliwa, kulia kuna maduka, kushoto kuna maduka. Ili ukitaka kuipanua barabara maduka yaondoke, lazima maduka yanatakiwa yaondoke ili watu maendeleo yafanyeje? Wapate.
Soma ujumbe.
Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo kikubwa Isaya anachozungumza ni jambo la kuambia tu viongozi wa Simba, ni jambo la kuwapongeza, lakini niwaambie wana Simba wasio na pressure, vyuma vimeshuka. Na ukitaka kujua vyuma vimeshuka, na ndugu yangu hapa mara moja yeye anajua kila kitu na picha anazo. Yeye siko kwenye 18, mzee Magoli kila akitemka na anafyatua pa, sema amekuwa 50 hata mpe milioni ya semi nani kaja. Wanaume wametua. Brother, leo ujaribu kufikiria. Simba ni klabu ya sita kwa ubora kwenye bara la Afrika. Tunahitaji kuiona Simba inakaa kwenye standard yake kwenye football. Ili kwenye standard pale isimame, maana yake lazima wana timu quality player.
Na ili ukiamini kwamba Simba hawakosei kwenye usajili, Jonas Gerald Mkude katoka wapi?
Simba, Yanga,
Leo yuko wapi?
Anacheza cheza.
Okra yuko wapi? Katoka wapi?
Katoka Simba kaenda Becham kaenda
Kaenda wapi? Leo kwa namna ambavyo waandishi tetesi mlizozipata, Chama anakwenda wapi?
Yanga.
Wewe umejiuliza kwa nini Yanga kila akiamka anasajili Simba?
Mimi nimeona labda wanataka wakomoe.
Wewe ukilala ukiamka ushawahi kujiuliza kwa Simba tujawahi kukosea kwenye usajili?
Mchezaji anafanywa promo kuliko yoyote.
Kinachotokea katika Simba tunajua, na ndio maana leo ukisikia fulani anaondoka, wana Simba baada ya kumia wanapiga nini? Kofi. Kikubwa niambie tu, nahisi kama ligi inachelewa kuanza. Haki ya Mungu, nahisi ligi inachelewa kuanza.
Tucheze ngao ya jamii jioni.
Ligi inachelewa kufanyaje? Kuanza. Brother, kuna wamba wameteremka, sikudanganyi, Mungu shahidi. Wako mjini hapa, lakini hata kupa milioni 100 tuseme.
Namna ngapi?
Mpaka sasa hivi wamba sita wameteremka kwenye nchi. Mmoja akashuka jana, chuma kinakwambia. Mwanaume kaenda juu futi 7.5. Jitu.
Position gani?
Na
Sio kazi yako kujua. Wewe subiria, subiria, subiria Israeli anapotaka kuonyesha silaha zake. Anatoka na nyuklia, anatoka na atomic. Hiyo kazi yako subiria.
Ndege ya Ufaransa saa 4 usiku.
Naam?
Ndege ya Ufaransa saa 4 usiku.
Nchi gani wewe?
Lakini kubwa niwaambie kubwa, mimi saa nene niseme.
Yako hiyo.
Kubwa nataka mimi niseme. Nimeshazungumza hapo awali, narudia tena. Simba kuna wachezaji wengi wamepita. Na wachezaji wote tuliwapa thamani yao tukawashangilia. Mpira sio uadui.
Ile urafiki.
Hakuna mchezaji Simba aliondoka kwenye mazingira magumu kama Ramadhani Waso marehemu. Hakuna mchezaji Simba aliondoka katika mazingira magumu kama OCD Deo Njole.
Yesu Mogela.
Hakuna mchezaji aliondoka kama Method Mogera fundi.
Naye anamjua.
Kwa hiyo kikubwa tumteke heri na fanaka Clatous Chota Chama aende. Lakini kwa sababu mimi nawaambia wana Simba wasizunguke. Kwa mujibu wa msemaji wa Simba Ahmed Ali, Chama tuko naye. Alipokuja anasema ni kweli tunakiri kwamba Chama tumemaliza mkataba wake. Quality is player kwenye timu. Kama mnamhitaji, unasimamaje msemaji mbele za watu ya kusema mchezaji mkataba tumefanyaje? Maana yake unatoa ruksa kwa watu ambao wanamhitaji wakafanya naye.
Wakachukue
Waliokuwa wanampenda Chama, Chama hayupo. Wanaopenda Simba, Simba yupo.
Simba hivyo.
Tuzungumzie dili la Inonga Baka kwenda kwa Rabat milioni 520.
Ni jambo jema kuona klabu inafanya biashara juu ya wachezaji wake, ni jambo jema, ni jambo la kufurahisha. Leo kuna muda mwingine nilikuwa natoa mfano hapa muda si mrefu. Una watoto wa kike watano wazuri, mashallah, Mwenyezi Mungu kaomba vizuri. Watoto wote watano, hakuna hata mtoto mmoja anatoka mtu kuja kuoa, kuleta barua kuoa. Jua watoto wako wana shida. Kuna baadhi ya timu Afrika Mashariki zimezungumzwa sana wachezaji wao, lakini haijawahi kutokea ofa hata moja.
Ipi?
Haijawahi kutokea ofa hata moja.
Unazijua
Lakini kwenye Simba Sports Inonga Baka huyo.
wachezaji hawafai.
Maondoka zake Rabat.
Kwa kwanza hili niwapongeze management ya Simba kwa kufanya biashara. Lakini Isaya nikuibie siri, Inonga auzwe, Inonga angekuwa hatakiwi, lakini mwisho wa Inonga kucheza Simba ilikuwa mwaka huu.
Kishaisha hiyo.
Yaani ile Inonga bila kuuzwa ilikuwa mwisho wake Simba umekwisha.
Tangu tarehe 20 Simba yupo.
Kuna kupiga neki, kuna kusafisha na kupiga neki. Simba tusafishi, Simba tunapiga neki.
Kwa nini ilikuwa mwisho wake msimu huu?
Simba mpya tunatengeneza Simba mpya.
Beki bora yule.
Nasema hivi, tunatengeneza, ukisikia kuna beki bora alafu kuna beki bora zaidi.
Mbona kachukuliwa?
Maana Simba ukimwona anaondoka beki bora, anayekuja bora zaidi.
Ndio wale jana.
Sio kazi yako. Hiyo sio kazi yako.
Kwa hiyo ni jambo jema kuona klabu hii inafanya biashara kuuza wachezaji, Na kujua kwamba thamani ya wachezaji ni nini, kwa sababu unajua siku zote mchezaji, sisi tunaamini mpira ni kazi yake. Kwa hiyo kama kuna sehemu amepata maslahi zaidi, kumpa ruksa yeye na kucheza ni jambo jema.
Masatu, Ashraf Hakimi bwana, tumemwona na engineer kule mbugani Arusha.
Naam. Hilo ndo mimi nimelikataa. Kwa sababu gani? Nyinyi waandishi wa habari hamtendi haki kwenye nchi hii. Unanielewa? Kuna watu maarufu zaidi wamekuja zaidi ya Ashraf ambaye wewe unamtamka. Wewe unasema kwa sababu ana engineer. Mbona swali mhusishi Simba? Sasa vile Simba kuvaa Visit Tanzania angekuja? Mbona hilo mlizungumzi?
Kwa hiyo alikuja kwa sababu ya Visit Tanzania.
Sasa kalio tangazo kwamba Tanzania wanatoka watu kuja kutembea ni nani?
Kwa hiyo aliwaangalia wakati mnacheza
Ndio, zaidi ya miaka 4 5 Simba na nani? Kuna watu maarufu zaidi kuliko yeye ameshakuja kwa sababu ya Simba. Au kwa sababu mmemuona mwanachama mwenzenu wa Yanga anao mchezaji ndio mnaisema sana nyinyi waandishi wa habari. Mnaharibu. Kama tunataka kuzungumza utalii, zungumzeni uhalisia utalii wa Tanzania. Na serikali kwa inapambana kwa ajili ya utalii unaongezeka, unasikiliza? Kila kitu kinakwenda vizuri upande wa utalii, unanielewa? Lakini ukweli yule kaletwa nani? Na CRDB ni wadhamini. Sasa lakini kwa sababu ya Visit Tanzania ya Simba Sports Club, mbona mzungumzi Simba kama imepambana katika sehemu hiyo? Tendeni haki kwa waandishi wa habari.
Ya Kisugu, mbona kama mdomo unakucheza bwana kuhusu Hakimi?
Mimi mdomo unichezi. Kwanza ni jambo la kushukuru kuona kwamba watalii wanakuja katika nchi yetu, lakini ndugu yangu Masatu amezungumza hapa. Tunapovaa Visit Tanzania maana yake tunakwenda kutangaza nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili watu waweze kuja kufanyaje? Kuja kufanya utalii. Lakini kikubwa Isaya, unajua kikubwa, waandishi mnajua nani aliyomleta Hakimi Tanzania, mnajua waliyemdhamini, mnajua waliomsafirisha, mnajua. Kwa nini hamwapongezi waliomleta? Kwa nini hamwapongezi waliomsafirisha? Mnampongeza mtu ambaye aliamua kwenda kutembea naye.
Na aliyesababisha kuja mbona mtamtangazi?
Alomleta nani?
Simba Sports Club.
Wamemleta CRDB, kwani kuna siri? Wewe hujui sasa?
Najua.
Sasa kwa nini mnapata shida? Kwa nini mnapata shida?
Sasa watu wanampongeza anamtembeza, kuna ubaya gani hapo?
Hivi wewe katika shule, katika kusoma, uliwahi kusoma neno moja unajipendekeza? Uliwahi kusoma? Lina maana gani?
Ni mtu ambaye unafanya vitu ambavyo vikuhusu kuhusu.
Kwa hiyo kama yeye kaamua kutembea naye, tumpongeze katika hilo. Lakini issue ya Ashraf, kila Mtanzania anajua kwamba CRDB ndio kitu ambacho kimejitokeza.
Kwa sababu engineer sio mfanyakazi wa CRDB. Engineer sio mfanyakazi wa CRDB.
Injinia hafanyi kazi CRDB kama wana ushikaji.
Wao si ndo mabingwa wa Wao si ndo bingwa wako.
Bingwa NBC sio CRDB shehe. Bingwa nchini nani anadhamini?
Bingwa ile si wa FA.
Aliyedhamini nani ligi?
NBC.
Sasa unasema CRDB anahusika nini?
FA
Ile si FA bingwa FA.
Sawa, kwani kuna shida ipi?
Si ndo maana kombe limeenda kule.
Nimesema aliyemleta CRDB, unakubali unakataa?
Nakubali.
Nani kati ya aliyemleta na aliyempokea, nani anatakiwa asifiwe?
Aliyemleta. Mbona usemi?
Wewe mtaalamu wa mambo haya, nani kiprotocol?
Mimi nasema hivi, wewe aliyemleta na aliyempokea, nani apewe sifa? Kwa sababu aliyemleta cha kwanza kampandisha ndege, cha pili ampe huduma zote ili kuhakikisha anaishi hapa na ulinzi wote na kurudi. Swali, aliyemleta na aliyempokea nani?
Si aliyempokea anayetembea naye.
Nasolo nisaidie.
Hilo swali
Aliyemleta Ashraf Hakimi na aliyemtembeza.
hilo no comment. Hilo mimi no comment. Siwezi kulizungumzia mimi.
Injinia Chao.
Bwana hawezi kuzungumzia.
Ukweli ndio huo. Kwa hiyo kikubwa nichukua nafasi hii niwapongeze sana CRDB kwa kazi kubwa, kazi nzuri, kuwaleta watu kama wale, taifa linapata kodi.
Shukrani.
Asante bro.